Na mitume wa Kristo anasema imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na yumkini tusipojua ya kwamba katika hiyo njia kuingia ufalme kuna mambo ya kuyapitia, inaweza ikatuondolea focus yetu, inaweza ikatuondolea ule mwelekeo wetu. Tusipojua ya kwamba kuna mahali tunaenda, tusipojua ya kwamba hiki tunachokipitia ni cha kitambo, kinaweza kikatupoteza na tukapoteza kule ambako tutaenda kuishi milele kwa furaha siku zote. Kama kuna habari ambazo kanisa halipaswi kuziacha, kama kuna injili ambayo kanisa linapaswa kuhubiri asubuhi, mchana na jioni, ni kulitazamisha kanisa na kulikumbusha ya kwamba uko ufalme tunaouendea. Lakini katika kuuendea huo ufalme kwenye njia tunayoipita ziko dhiki nyingi. Tusipolikumbusha kanisa na kulionesha hivyo, dhiki zinaweza kutupotezea hapa katikati. Tumesoma habari za Stefano. Stefano anachaguliwa akiwa amejaa roho ya imani, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akiwa amejaa roho ya ubora, lakini mwendo kidogo tu mbele anakutana na dhiki. Imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Wakati Petro amechaguliwa, na kwa kweli kwa namna ambavyo alikuwa karibu na Kristo, hakuna ambaye alitarajia kwamba kuna siku itafika Petro atamkana Kristo. Lakini alipofika akakutana na mtikisiko mkubwa ya kwamba Kristo anauendea msalaba na yeye yuko kwenye hatihati, na yeye ya kwamba ikijulikana ni mfuasi wa Kristo na yeye anaweza akasulubiwa. Mitikisiko ilipokuwa mikubwa, alijikuta anamkana Kristo. Kwa nini? Kwa sababu dhiki, asili ya mwanadamu, shida, dhiki ni kitu ambacho anaweza kuvumilia kwa kiwango fulani. Kikifika kiwango fulani ambacho kinataka kumtenganisha yeye na uhai wake, yuko tayari kukubali kile kitu ili aunusuru uhai wake. Na nyakati tunazopita kama kanisa, nyakati hizi za mwisho ambazo Kristo mwenyewe alizihubiri na kufundisha na kuwaambia wanafunzi wake ya kwamba kati ya dalili zitakazokuwa dhahiri katika siku za mwisho ni pamoja na kuwepo kwa dhiki. Shetani anajua ya kwamba mwanadamu unaweza ukamtikisa kwenye mambo fulani, lakini kuna mahali ukimbana lazima amkane Mungu, lazima amkosee Mungu. Anaitumia hiyo silaha kulitesa kanisa, anaitumia silaha ya dhiki na shida kuwatoa watu kwenye mstari. Na ndio maana nimesema mchana wa leo tunaenda kumuomba Roho Mtakatifu aliye msaada wetu akaje na kujaa ndani yetu tena, ili atupe kuvuka katika dhiki nyingi.